Subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata all updates on time. Unaweza kujipatia habari za burudani, michezo na sanaa bila kusahau habari za siasa on time, lakini bado pia unaweza kujipatia habari za sayansi na teknolojia. Ni hapa hapa kupitia High Tech TZ. Leo tukikuletea habari za michezo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kwamba timu ya Yanga Sports Club imetisha katika ishu la usajili. Imefanya usajili mkubwa kuimarisha kikosi chake kujiandaa na msimu wa 2019/2020. Leo tutakuletea zaidi ya wachezaji watatu ambao tayari washasaini mkataba na timu ya Yanga Sports Club. Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sports Club yupo mbioni kumsajili beki wa kushoto wa Rayon Sports Eric Rutanga ili kuongeza ushindani mbele ya Gadiel Michael. Beki huyo raia wa Rwanda amethibitisha kufanya mazungumzo na Mwinyi Zahera, hivyo kuna uwezekano mkubwa kutua kwa mabingwa hao wa kihistoria. Mkataba wa Rutanga na Lyon unatarajiwa kumalizika mwezi Julai ya 2019. Lakini bado pia mchezaji mwingine ambaye yuko mbioni kusajiliwa na timu ya Yanga ni kwamba klabu ya KSMC na bado na klabu ya Azam FC, JKT Tanzania na Yanga zimeingia vitani kuwania saini ya winga wa Tanzania Prison Ismail Azizi. Nyota huyu amethibitisha na Soka Online kuwa ni kweli tayari amefanya mazungumzo na baadhi ya vilabu, endapo watafikia makubaliano yupo tayari kuondoka Tanzania Prison. Lakini ni kwamba Tanzania, timu ya Yanga Sports Club yenyewe ndio iko zaidi kumsaini mchezaji huyo. Lakini bado pia mchezaji mwingine ni kwamba katika klabu ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa kiungo Abdulaziz Makame wa kulia kutoka Zanzibar kwa mkataba wa miaka 2. Hizo ndo habari za usajili tulizonazo leo za Tanzania Premier League, lakini timu ya Yanga kuwa imefanya usajili mkubwa kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata all updates on time. Unaweza ukatokea maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment.